Sana. Sasa nina somo fupi sana ambalo nataka nikufundishe leo, sawa? Linasema hivi: mtoto usinyamaze, toa taarifa. Mtoto usinyamaze, toa nini? Taarifa. Vizuri, toa taarifa, kwa sababu kuna watoto wengine wanafanyiwa vitendo vibaya majumbani, wanakaa kimya. Unaona kabisa huyu ni mjomba, sio ni mjomba, anakwambia hey, sasa hey, anti wewe unatoka shule hey. Sasa njoo tusome, njoo nikufundishe chumbani, njoo nikufundishe sayansi. Eh? Alafu wewe unaendaenda tu kwa mjomba na kufanyia vitendo vibaya na kushikashika, husemi kwa mama, huji kusema shuleni. Hizo ni dalili za mtu ambaye anataka kufanyia wewe ukatili. Hizo ni dalili. Wewe unamwona mtu mtaani tu anakupa vitu, wewe hakuna chakula siku hizi. Usijirahisishe, mtu tu anakwambia mtoto, hela miogo hii hapa. Na wewe basi unacheka cheka, jamani huyu kaka Mungu ambariki. Lakini kila siku anakuzoesha. Mtu anajenga mazoea na wewe. Akizoea majenga na wewe, akizoea kujenga mazoea na wewe, mwisho wa siku anakwambia sasa, leo sasa njoo nikupee sehemu fulani, njoo uchukue, njoo uchukue zawadi zako. Alafu wewe kwa sababu sasa ndio unachekelea chekelea tu kila kitu unaenda. Unaenda, mwisho wa siku huyo mtu anakufanyia ukatili, pengine anakubaka au anakufanyia vitendo vibaya. Sasa watoto wengine hawasemi. Wewe ukiziona dalili hizo, unatakiwa haraka sana utoe taarifa kwa mzazi au uje hapa shuleni uambie walimu. Hata kama mtu amekutisha, anakwambia wewe nimekushikashika, lakini wewe Nitakuchinja wewe.
Soma kwa huko bango lisomeke.
Huyo mtu anakutisha tu. Ukija kwa walimu hapa shuleni ukawaambia, walimu hawa ni serikali. Walimu wako kwa ajili ya usalama wako wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukutisha mtaani akawa zaidi ya mwalimu. Ukimwambia mwalimu hapa kila kitu kimeisha, huyo mtu anakamatwa, anatiwa ndani miaka kibao polisi na anadhabwa na vibao. Shangilia, shangilia. Ina wimbo kidogo. Nisema mtoto sema, nasema sema usiogope sema. Haya, mtoto sema.
Sema usiogope sema.
Mtoto sema.
Sema